Dada, Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima wako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Nina maswali kadhaa na tumetoka ibadani. Yesu alizaliwa wapi?
Yesu alizaliwa Bethlehem.
Baba yake Samson alikuwa nani?
Simjui.
Muujiza wa kwanza Yesu kufanya ulikuwa ni upi?
Aligeuza maji kuwa divai.
Wapi?
Sikumbuki.
Mungu akubariki sana, umetisha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima wako?
Nzuri.
Habari za ibada?
Nzuri.
Hii ni Street Gospel na tuna maswali kadhaa. Yesu alizaliwa wapi?
Jamani, Bethlehem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima wako? Je, muujiza wa kwanza Yesu kufanya ulikuwa ni upi?
Kugeuza divai, maji kuwa divai.
Eh?
Kugeuza maji kuwa divai.
Ilikuwa ni eneo gani?
Kwenye harusi ya Kana.
Harusi ya Kana. Na babake Samson alikuwa anaitwa nani?
Simjui.
Okay, swala la mwisho. Samsoni aliwahi kupiga jeshi kubwa kwa kutumia kifaa au silaha iliyotoka katika mwili wa mnyama. Kilikuwa ni nini? Na alipiga watu wangapi?
Sijui.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Ese, amina.
Habari ya uzima wako?
Nzuri kabisa, namshukuru Mungu.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehem.
Muujiza wa kwanza Yesu kufanya ulikuwa ni nini?
Kubadilisha maji kuwa divai.
Wapi?
Katika sherehe. Kidogo hapo nimesahau.
Babake Samson alikuwa anaitwa nani? Okay, swala la mwisho.
Naam.
Samsoni alipiga jeshi la watu wengi kwa kutumia silaha iliyotoka katika mwili wa mnyama. Ilikuwa ni nini na watu walikuwa ni wangapi? Wanajeshi aliwaua.
Kwa silaha na kama naikumbuka ilikuwa ni utaya Wa mnyama.
Utaya wa nini?
Lakini kwa idadi naweza kukadiria 1000.